Maendeleo ya Zanzibar huletwa na mwananchi mwenyewe, hivyo ipo haja kwa mwananchi huyo kudai risiti ya kielektroniki pindi anapofanya manunuzi ya bidhaa. Hayo yameelezwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Dr. Saada Mkuya Salum katika uzinduzi wa mwezi wa shukurani na furaha kwa walipa kodi, hafla iliyofanyika huko Forodhani, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, ambapo amesema kuwa kila mwananchi ana haki na wajibu wa kudai risiti kwa wafanyabiashara kulipa kodi kwa lengo la kuongeza pato serikalini.
Kila mmoja awe na wajibu wa kumpa elimu mwenzake namna gani au jinsi au utamaduni mzuri wa kulipa kodi. Kwa hivyo kila mmoja na tunatakiwa awe mlinzi. Wale ambao wanafanya biashara wanatakiwa wanapofanya biashara zao, wanapouza watoe risiti ya kielektroniki, lakini wale ambao wananunua, sisi tunahitajika sana tuwe tunaidai risiti ambayo itakuwa ina gharama sahihi ambazo zimekuwa zimeandikwa. Lakini jengine sasa hivi kuna utaratibu, kuna baadhi ya wafanya biashara ambao sio waaminifu, wanawaaminisha wananchi kwamba hichi kifaa ama hii bidhaa ninayouza haina kodi, ukitaka kudai kodi wanakuzidishia. Lile ni jambo la uhalifu, ule ni uhujumu wa uchumi. Kwa hivyo hao tutaendelea kuwatafuta, tutaendelea kuwaripoti sehemu yote, na hatua za kisheria tutakuwa tunachukua. Lakini kwa mwananchi tujua kwamba anapokuambia hivyo, basi ujue huyu anakudanganya. Ile kodi yako tayari yeye hataki kuitoa, alafu anataka wewe uongeze fedha ili hizo ndizo zipeleke serikalini. Manake kwa ufupi tu, yeye anakutoza kodi mara mbili. Ile ya kwanza anachukua yeye na ile ya pili ndiyo anataka kuipeleka serikalini. Kwa hivyo wananchi tutambue kwamba hilo jambo sio kweli. Kuna baadhi ya wafanya biashara wako hivyo, lakini tunawafuatilia na tutawachukulia hatua kadiri inavyostahili.
Saidi Ali Mohamed, kaimu kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Zanzibar, amesema kuwa kuanzia mwezi wa Julai mpaka Novemba mapato yameongezeka kwa 100% na hii yote inatokana na jitihada ya watendaji wa ZRA kwa lengo la kumsaidia Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Biashara ya utalii kubwa inafanyika. Tumeona ni vyema tuwatumie hawa vijana ambao nao wamekuwa wamepata umaarufu katika swala hilo, lakini watumike kama kuhamasisha utoaji wa risiti za kielektroniki, lakini kuhamasisha kwamba watu kila wanapofanya manunuzi waweze kudai risiti, lakini na wale ambao wanafanya biashara vile vile waweze kutoa risiti. Vijana hawa wameamua kujikusanya na kuweza kufanya shughuli hizi, na bila shaka sisi tuko pamoja nao na tumehisi kwamba tutakaa nao ili kuendelea kuwatumia, kwa sababu wako katika eneo ambalo biashara inafanyika, ili kuweza kuwatumia na kwa namna gani wanaweza wakaishajihisha jamii katika utoaji wa risiti za kielektroniki. Hivyo mimi kama kaimu kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar, niwaambie tu kwamba tutakaa nao na tuweze kuona namna gani tunaweza tukashirikiana kufanya kazi kwa pamoja. Tunaweza tukashirikiana kwa maana kwamba tunaweza tukasema labda kila kipindi fulani katika shughuli zenu hizi basi mwe mnaona namna gani mnahamasisha kulipa kodi.
Naye mwananchi alinufaika na ujio wa ZRA ndugu Omar Bakari ameeleza kuwa wamenufaika na mengi katika masuala ya utoaji wa risiti na ulipaji wa kodi na kuahidi kuwa balozi mzuri wa kuhamasisha wananchi wengine kulipa kodi na kudai risiti pindi wanapofanya manunuzi.
Wakusanyaji wa mapato Zanzibar.
Kwenu nyewe mnanufaika vipi ujio wao?
Kwetu sisi tunanufaika kwa mengi. Kwa mfano, ujio wao tu kwanza ametuhamasisha na pia wametuzindua, kwa sababu hapa sasa hivi sisi tunafanya vitu vingi sana, tunapata pesa muda mwingine. Kwa zile pesa ambazo tunazipata pia wametupa njia ya kwenda kusajili vikundi vyetu, kwa sababu hichi kikundi bado hakijasajiliwa. Kwa hiyo wametuhamasisha na pia mama ametueleza jinsi gani, njia gani tutumie kwenda kusajili hiki kikundi chetu. Sio kikundi, yani tukajisajili watu wote wa Makachu kwa pamoja. Hicho ndio kitu ambacho tumenufaika. Kwa kifupi, mama alichotueleza kingine ni kwamba atatusaidia, serikali nayo itasimama na sisi kwa pamoja na kuweza kufanya hiki ambacho tunakifanya kiendelee mbele zaidi. Lakini vile vile kingine ametuelekeza jinsi gani tunatakiwa tuhamasishe watu kwamba wanapoenda kununua bidhaa asidharau kwamba eti kisa kanunua kitu cha shilingi 10,000 au 8,000 asidai receipt. Hapana, kwa sababu electronic receipt hata shilingi 2,000 unaweza ukadai. Umenunua kitu cha shilingi 3,000 unadai electronic receipt. Katufahamisha kwamba sometimes unaweza ukaenda madukani watu wanakuandikia receipt zile wanaita muhogo za mkono, lakini yeye ametuambia zile msije mkachukua kabisa, kwamba bidhaa yoyote inalipwa kwa njia ya electronic. Tukamuuliza pia electronic hiyo inatoka vipi, Akatuambia kuna mashine zipo na tukienda ZRA pale Mazizini au tukienda kwenye tawi lolote tunapatiwa. Ina maana sio sisi wenyewe tu, bali hata wananchi au mtu wowote yule ambaye mwenye biashara basi anapaswa kuwa na mashine ya elektroniki, kwa sababu mtu yote anaponunua bidhaa yenye thamani yoyote ile lazima apate risiti. Kwa mfano ukienda kununua vifaa vya simu au ukienda kwenye maduka ya vyakula, kuna vitu mbalimbali vinapatikana kule. Kwa hiyo ukidai risiti basi ndio utakuwa umechangia pato la taifa, yani utakuwa umechangia ulipaji wa kodi. Wafanyabiashara nao pia tumeambiwa, tunawahamasisha kwamba waweze kulipa mapema kodi ili maendeleo pia yasiwe ya kuchelewa. Kusudi ya kwamba unapowahi kulipa kodi ndipo unapofanya maendeleo yanakuwa mazuri zaidi. Ukwepaji wa kulipa kodi ni mbaya, na ukwepaji wa kulipa kodi ndio unazorotesha maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo tutakapolipa kodi kwa wakati na bila kupita njia za panya, basi itasaidia zaidi kuleta maendeleo katika.
Ulipaji wa kodi kwa wafanyabiashara na kudai risiti kwa mnunuzi wa bidhaa ni haki ya kila mtu, hivyo ipo haja ya kufuata sheria na taratibu zilizowekwa na Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA, lengo ikiwa kuongeza pato la nchi. Nikiripoti mimi ni Fatma Haji, VOP TV Online.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.